Naitwa Anamary Bagenyi, ni afisa elimu mwandamizi Makumbusho ya Taifa Tanzania. Na leo tuko kwenye maonyesho ya site. Sisi ni Makumbusho ya Taifa Tanzania. Kama zilivyo taasisi nyingine ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tumeshiriki kwenye haya maonyesho ya msimu wa sita wa utalii. Nachotaka kuzungumza kwamba makumbusho ina programu mbalimbali. Nitumie fursa hii kualika wananchi kwanza kuja kutembea vivutio vyetu vilioko vya makumbusho, na tunavyo viwili ndani ya jiji la Dar es Salaam, kijiji cha makumbusho na makumbusho ya nyumba ya utamaduni, lakini tunazo ambazo ziko Arusha. Na katika makumbusho zetu zote hizi ambazo ni saba ndani ya makumbusho ya Taifa Tanzania, tuna vitu mbalimbali. Unaweza ukaja kujifunza kuhusu mila na tamaduni za Watanzania, utakuja kujifunza kuhusu historia ya nchi ya Tanzania, utajifunza kuhusu mabadiliko ya mwanadamu na viumbe wengine, utajifunza kuhusu Mwalimu Nyerere na maisha yake. Na kupitia tumekuwa na ile mitazamo ya kijamii kwamba makumbusho ina vitu vya zamani na pengine si rafiki kwa kila mtu. Labda nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wote kwamba makumbusho kweli ina vitu ambavyo ni vya sasa na vya zamani, lakini inaviweka katika hali ambayo inaweza vikatumiwa na kila mmoja. Kwa mfano, kupitia maonesho haya tuna interactive kiosk iko hapa, na interactive kiosk ni sehemu ambayo unaweza ukaja mtu yeyote wa umri wowote akaja akajifunza kuhusu makumbusho, akajifunza kuhusu nchi yake na akafurahia utalii. Lakini vile vile tunakwenda na kuna mabadiliko, tunaweka vitu vyetu katika, tunasema katika vifaa vya teknolojia ya kisasa. Sasa hivi tunasema makumbusho kidijitali, ambapo tunakuwa na ile 3D hizi product ambao unaweza ukaja ukavaa hii hapa na ukaona ukajifunza ukafurahi. Kwa hiyo makumbusho si sehemu tu ya kuja kama hauna na, kama kuja kuumia, ni sehemu ya kuja kufurahia, na viingilio vyetu ni bei rahisi kabisa vya Kitanzania.
Mimi naitwa Simon Urasa, ni mmoja wa timu ya Kuzoka African Safaris. Tunashiriki maonyesho ya site hapa Dar es Salaam, na malengo hasa ni kwa ajili ya kuwafikia watu wa nje, lakini pia watu wa ndani. Lengo ni wao kupata kujua kwa mapema kwamba ni kitu gani ambacho sisi tunacho nchini mwetu ambacho kingewafaa pia wao kwa ajili ya baadaye, wajifunze na wao, sio tu kuona kuweka kwamba walienda wakaona simba ama waliona Ngorongoro, lakini wao nao wamejifunza kwamba nchi yao ina nini kwa ajili yao na kwa ajili ya watalii wengine wa nje.
Kwa jina naitwa Cassian Edgar. Tupo hapa Dar es Salaam, Mlimani City kwenye maonesho ya site. Utalii unaendelea vizuri sasa hivi, na ndio maana tunaangalia sehemu ambazo tunaweza tukaboresha zaidi, na moja kati ya sehemu ambazo tunaweza tukaboresha zaidi ni katika bidhaa za utalii wa ndani, kuweza kuwapa moyo watu wa Tanzania kufanya utalii wa ndani, na tukitarget watu wa Tanzania especially ile group la vijana, hasa wanafunzi ambao wanakuwa likizo kipindi hicho, lakini watu wote wanaruhusiwa kununua hizo bidhaa kwa mwezi wa 12, hata wazee nani, lakini vijana tumewatarget zaidi kwa ajili ya kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa.